Nchini Kenya zimepewa kipaumbele kikubwa kwa kuzingatia afya ya wanyama, utoshelevu wa chakula na msaada kwa wafugaji. Waziri wa Kilimo na Mifugo Mutahi Kagwe alibainisha kuwa sekta ya mifugo iko imara na ni muhimu kupunguza gharama za chakula na kuboresha kipato cha wanajamii hasa katika jamii za vijijini. Haya yalijiri wakati wa kongamano la sita la kisayansi la mwaka wa Afrika ama mwakani Afrika lililowaleta pamoja wadau muhimu katika sekta ya afya ya mifugo. Kongamano hilo lilisisitiza jukumu muhimu la madaktari wa mifugo katika kulinda wanyama na pia maisha na riziki za binadamu.
Critical flagship programs for this government are in leather and leather products value chain development, boosting productivity along the leather value chain, the dairy value chain, and ensuring that we double the milk.
This is not just
Critical flagship program.
About the contribution of the livestock subsector to the economy and to the GDP, but we'll never hit the percentages that we want.
We have digitized identification process. So every surgeon has an ID which is digital. So it is possible for someone to counter-check that. All they need is my name and possibly a number, a KVB number, and they'll be able to check online and see whether that person is actually qualified to do what they're saying they can do.
All veterinarians, all the technicians that at the end are the custodian of the animal health in this country and the food security, so are all present. No? It's the moment where we are really bringing awareness in terms of the value of vaccination.
Tuangazie.